Billahi almubaraka wa huwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi tunashukuru kupata sauti mzuri hizi za Sheikh Omar Ibn Muhia. Allah mwekee katika mizani yake ya hasanati siku ya Kiyama.
Amin. Amin ya Rabbi, amin.
Na hayajaanza leo haya, yalianza siku nyingi tena mbali. Alikuwepo Sayyida Hassan ibn Thabit akimsifu Mtume kwa maneno mazuri, na hakukataza bali alipenda Mtume wa Allah, na tuna haki ya kumhimidi, kumsifu na kumfuata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sehemu ya kumfuata iko hadithi yake moja ambayo aliipokea Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Sayyidina Sa'id al-Khudri anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadh min a'yun al-ins wal jinn falamma nazalat mu'awwidhatayn tarakahuma akhadhahuma wa taraka ma siwahuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema tabia yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kujikinga na vijicho vya majini na vijicho vya binadamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa akijikinga kwa njia nyingine ambayo haikuelezwa, lakini falamma nazalat muawwidhatain, zilivyoshuka kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, akhadhahuma, akawa sasa anajikinga kwa sura mbili hizi, wataraka siwahuma, na zile njia nyingine alizokuwa akizitumia zikawa zime expire sasa, hazitumii tena. Ni kuonekana kwamba ndugu zangu, hizi muawidhatain, kul a'udhu birabbil falaq na nas, hizi ni munjiati, zinaokoa. Ukiwa umerogezewa na vitu vinakusumbua kichwani mwako, zisome sana hizi. Na kaifia ya utumikaji wake tulioneshwa. Saida Aisha anasema idha shtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lolote tu akilishtakia, alikuwa yaqra bihin muawidhatain. Kwa mfano akipatwa na kichwa kinamuuma, tumbo linamuuma, alikuwa akisoma hizi na akipuliza mara tatu mikononi mwake, afu akipaka. Mpaka akasema Saida Aisha, falamma shtadda waj'uhu sallallahu alayhi wasallam, yale maradhi yake ya kumuondoa duniani yalivyomzidia, akasema Saida Aisha, nikamsomea hizi muawidhatain, so ni tabia yake mwenyewe ili apate kupoa, lakini nikawa napangusa kupitia mikono yake, so mikono yake ina utukufu. Kwa hiyo akasoma yeye, lakini kavivia kwa mikono ya Mtume, akawa anampangusia hivi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonekana hata kitoto kikibanwa banwa na homa kisomee sura hizi afu baada ya hapo, wala sio madua mengi mengi, hizi zenyewe hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akazitumia, ndani yake zina kheri, zina jambo kubwa, na ndio Uislamu unavyotutaka. Tamamu? Na haimaanishi kwamba njia nyingine ni batili, njia zote zinafaa. Na kwa kifupi tu ni pale unapoona mambo yako yamekuwa yamesonga, yamekuwa magumu magumu mazito, basi tambua hizo ni hasad ama ni vijicho, na zinaweza zikawa hasadi za watu au za wanyama wanyama kama au maibilisi au majini. Haya nayo yanahusudu. Kwa hiyo ni kweli jicho linaweza likabadilisha hali, jicho linaweza likamuingiza mtu kaburini, jicho linaweza likamkondesha mtu, jicho linaweza likamdondosha mtu kutoka kwenye mti mpaka chini, lakini jicho linaweza likamwachisha mtu kazi na alikuwa anafanya kazi, lakini jicho linaweza likamtia mtu umasikini. Mwenyewe anasema kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kudra za Mwenyezi Mungu, basi ilikuwa ni jicho. Ina maana al-ainu haqq, anasema yeye maneno yote haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jicho ni kweli, aini ni kweli, al-ainu haqq. Na watu katika jamii waelewe hivyo na watafute njia tofauti za kujikinga na macho, na ili macho yasikuone baadhi ya mambo mazuri kuyaficha ni jambo la wajibu sana. Unaona sasa hata mambo ya kuoa, sababu uchumba ni jambo zuri, basi lifiche.
Lakini unamkuta mtu tu hata biashara haijafunguka anahadithia kila pahala. Unamkuta mtu kanunua matofali tu, tena anasema sasa hivi ndo nipo kwenye linta. Wewe upo kwenye linta wakati hata msingi bado, shekhe wangu. Haya, mara nyingine unatafutia majanga mwenyewe. Kuna watu hapa da, mimi nina simu za wakubwa, mbona utoboi sasa? Mimi waziri fulani nao namba yake. Ukimtajia mtu kuna shekhe, mimi tunawasiliana sana hivi. Umeona? Ukitaja zile nini zinaitwa za Sheikh Swaimu, zile kampuni zile taasisi zinazopeleka watu Maka. Umeona? Sijui travel, sijui tauhidi. Mimi naongea nao sana. Hata yule mjumbe wao mweke, mbona uendi sasa Maka? Mbona kila siku anakuacha? Ufichi mambo yako, mambo yafiche. Na kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo ili mambo yatengenekee, kuyapastara ni muhimu sana ili yasitizamwe vibaya. Macho mengine yana hasadi na tunashindwa kuendelea kwa sababu hizo hizo tu. Na utamkuta mtu pia na online yake vizuri tu, sawa, anapata viewers wengi, basi ndo mdomoni. Da, mimi nikiachia kipindi dakika 2 wametafutana. Nafuatilia masharti ya YouTube, mara siku mbili tatu hela haziingii, mara imeibiwa online. Walikuwa wakiita baba lao, watu wanainyakua kwa sababu ya hasadi. Kwa hiyo mambo mazuri hayatajwi tajwi sana, sawa yanahifadhiwa mambo mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na uchumba ni jambo zuri ufichwe. Sawa tangazeni ndoa. Sasa ukatangaza usimuoe, wengine wakawahi pia na kadhalika. Sasa kama umeshapatwa na hasadi, kama hujapatwa na hasadi, kinga yake hizo kulukulu mbili zisome. Kama umepatwa na hasadi, kuna njia karibia 6 za kuondosha hasad. Miongoni mwayo yule hasidi wako wewe uliokuwa mahsudi ni kutawadha maji, kisha akakupa yale maji ukayakoga, inaondosha hasadi. Take 2 ni kusomewa visomo maalum vya hasadi, pia vipo ruqya kwa ajili ya hasadi. Na kwa upande wa mimi pia nimetengeneza mafuta ambayo nikayasomea, ambayo nikachukua na baadhi ya mimea ambayo ni mabruku, sawa, mubarakun fihi, miti ya sidri, ya mkunazi na miti mengine ambavyo inaonyesha vitu vibaya vibaya. Hizi hapa dawa hizi, maneno mafupi tu. Hizi hapa inaitwa sihiria shikiyu bukhuri na hii inaitwa sihiria shikiyu masaji. Angalia unavyofanya sasa hizi dawa, matumizi yake. Kwanza zimeandikwa. Kwanza zimeandikwa, maana mwingine anzia mbali kule kule kwa comment, zinatumiwaje? Zishaandikwa matumizi yake, how to use, unatumiaje, istimali yake imeandikwa, inasema hivi matumizi ya hii hapa. Kwanza ni tiba inaondosha homa, kwa sababu unafanya kama steaming hii. Unachemsha maji lita 2 she wangu, taghli maan, sawa. Ukishachemsha maji yakichemka kwa nguvu, unayatoa yale maji unayaweka chini, then unachukua melakateni 2 spoons, unachukua vijiko viwili vile vile vya vyakula. Unachota cha kwanza unaweka kwenye yale maji, Unachota cha pili unaweka kwenye yale maji. Hapo unapunguza nguo zote mwilini. Nisikilize kwa umakini. Hapa utapata faida ya ziada. Dawa nzuri sana. Kisha unachukua gubigubi au blanketi unajifunika. Nisikilize uzuri. Ukiingia pale, tia nia ya kuondosha aini, tia nia ya kuondosha kijicho. Uislamu unazingatiwa na nia, na innamal a'malu binniyat. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa hii miti hii, miti ya mkunazi na vilivyochanganywa ndani yake, uniondoshee yalonipata, niondoshee kijicho, mambo yangu yaende vizuri ya Rabbi. Huku nako ni kuomba Mungu, waja'alna likulli shay'in sababa. Sawa jamani, kila kitu kina salibi zake, kina sababu. Tamamu. Nasemaga maneno yangu kila siku, Mwenyezi Mungu hakuanziagi namba 1, sawa? Yeye huanza namba 2. Si unaona hata anayeomba kazi Mungu anadili na watu waliokuwa kazini. Kazi yako haina mshahara sana, lakini unafanya kazi kwa bidii, pale Allah ndo atakupa kazi. Sio umelala ndani hata una kazi eti unaomba kazi na unachagua kazi. Fanya kazi yoyote ile. Sasa namba 1 ni hii, choma hizi dawa. Ni kuongezee kitu cha ziada. Kuna baadhi ya wale wanawake wamefanyiwa sihiri, wamerogezewa sehemu zao za siri, Ashia kumsi matusi, mumewe akienda afanye kazi. Ukewenza jamani, akienda kwa bi mdogo mambo hayawi mpaka arudi kwa bi mkubwa, na mara nyingine inageuka, akienda kwa bi mkubwa hajiwezi, kwa mdogo kama kawaida. Na hapo sasa ndo watu waanziana dhana, unaona umeoa gumegume lishakuroga, sasa hufanyi kazi. Sasa nikwambieni, kama kweli hiyo sihiri imepita, angalia ule mvuke, chutama mama. Na niongeze hapo hapo positive yake, hata baba yule ambaye anajihisi akitaka kumwendea mkewe ajue ni majini mahaba au washamtaimu washamuweza, vile vitambaa tambaa vyao wanavijua, kimoja kimeibiwa tokea siku hiyo, hafanyi kazi. Chutama, usiungue tu, ule mvuke ukuguse huko, unaondosha sihiri. Ni dawa muhimu kweli kweli, yani ni dawa nzuri. Weka nia, Mungu niondoshee. Ninavyokuambia hivi haianzi leo, ishaelezwa mara kadhaa na ina majibu mazuri. Nikuongeze la tatu, hata kama una homa kama typhoid au malaria, pia jifunike ule mwili, ukianza kutokota ule, ile homa inaondoka. Sasa hapa umeweka nia ya hasadi, yale maji unasubiri yakipoa, unaenda nayo, iwe chooni iwe bafuni, haikatazwi. Ukifika pale unayaoga, unatia nia ya kuondosha hasadi pale. Hapa uliondosha kijicho, pale unaenda kuondosha hasadi, sawa eh? Na haya maji ni kujimwagia kwa sababu ni dawa. Kwa hiyo hapo ukimaliza hapo hapo unaweza ukachukua mengine kujisafisha. Hii itumie asubuhi na jioni mpaka iishe. Inshallah Mungu atakuweka sawa. Hata yule mtu ambaye usoni mwake ana mabakabaka, makovu, pengine kwa ajili ya hasadi au mchafuko wa damu au allergy, pia uso wake ainamishe kwenye ule mvuke, ataona aking'ara. Hata yule mtu mwenye vifua vinavyoumauma na mafua makali pia ainamie kwenye mvuke. Dawa ina mambo mengi sana hii. Haya. Lakini wakati huo huo haya mafuta mazuri sana, apake asubuhi, mchana, jioni. Apake asubuhi, atie nia zake za mambo yake, aende shughulini mwake. Mchana apake, hana nafasi basi afanye asubuhi na jioni. Vitoto vinavyolialia na kushtuka pia vile vile vitumiwe dawa hii. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, tena afya zilizosimama sana. Hivi sasa saa 10:05 tunataka tuswali. Nilitaka nifanye vipindi viwili lakini hichi kimoja naomba kitoshe, ila nkudhukurieni tu jambo moja. Kwa hiyo hizi ni za hasadi. Haya.